Karibu sana rafiki na mwanafamilia wa channel hii ya Chris Mauki. Naomba nikukaribishe kabisa katika platform ambayo inabadilisha na kujenga maisha yako. Katika channel hii una uwezo wa kujifunza, au platform hii una uwezo wa kupata nafasi ya kujifunza mambo yatakayobadilisha maisha yako, na hususan katika maeneo matano yafuatayo: malezi, mahusiano, ndoa, familia, pamoja na maendeleo yako binafsi, maendeleo ya kwako wewe mwenyewe pamoja na maendeleo ya career yako au kazi au mafanikio yako binafsi. Na kama bado huja subscribe, kama bado hujawa mwanafamilia wa familia hii kubwa sana iliyo na mtandao mkubwa ulimwenguni kote na nchi mbalimbali, basi unaweza kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Ukibonyeza kile kitufe tayari utakuwa umeshakuwa mwanafamilia. Lakini pia kama unatamani kila tunapo upload video au masomo ambayo yanakuhusu au yanaweza yakawa na mchango mzuri katika maisha yako, basi bonyeza kale kakengele. Ukibonyeza kale tukiupload, basi utapewa notification ili uweze kupata somo lile. Leo ninaomba unipe nafasi ya kukufundisha somo linalohusu mahusiano, lakini sio mahusiano ya kimapenzi, lakini mahusiano katika familia, hususan kati ya wewe na mama mkwe wako. Nafikiri wakina mama wanahusika sana katika somo hili. Fanya maujanja yafuatayo kumudu mama mkwe mtata. Fanya maujanja. Maujanja nimeipa maujanja kwa sababu ni techniques, ni vimbinu fulani ili kuweza kumudu. Kumudu sio kumtawala, kumudu ni kumanage mama mkwe mtata. Nafahamu kuna watu wana mama wakwe wazuri, unatamani umuombee, unatoa sadaka Mungu kwa shukrani kwa ajili yake, lakini kuna watu wana mama wakwe watata. Sasa natamani nikusaidie vitu vichache vitakavyokusaidia au maujanja machache yatakayokusaidia kumudu mama mkwe mtata. Kama wakoko ni mzuri, God bless you, lakini kama ni mtata, vitu vifuatavyo, na nitakupa vitu vinne tu. Jambo la kwanza, jenga uvumilivu, build resilience. Jenga uvumilivu, acha kulalamika mara kwa mara, acha kulalamika kwa watu, acha kumlalamikia mama, acha kulalamika kwa mume wako kuhusu huyo mama kwenye kila kitu ambacho unakiangalia ni negative kwake. Jenga resilience, jenga uvumilivu ndani yako, hata kama uvumilivu wako umeporomoshwa na mazingira uliyowahi kuwa nayo huko zamani, lakini kwa sababu unajua huyu mama mkwe ni mtata, jenga uvumilivu, itakusaidia kusimama na kuwa stable kihisia. Jambo la pili, ongeza urafiki na yeye. Najua unaweza kuniambia, Chris, nitawezaje kuongeza urafiki na yeye wakati ni mtata, ananisema, ananisengenya, hanifai, ananiongelea mabaya, ananihusudu kwangu mimi na mume wangu? Sawa, lakini naomba nikwambie, friendship is always built. Mawasiliano na mahusiano ya urafiki yanajengwa, hayadondoki tu namna hii kama ule mkate uliotoka kwa kunguru kwenda kwa Elia. Jenga urafiki na yeye, ongeza closeness yako ya kirafiki, ingawa inahitaji uwe na hekima kubwa katika urafiki wako na yeye. Epuka yeye kukuona wewe ni mshindani wake. No, don't do that. Epuka yeye kukuona wewe ni mshindani wake. Na jambo la tatu, tafuta support ya mme wako. Naomba nikwambie, kama una mwanamke mtata au mama mkwe mtata, alafu ukashindwa kupata support ya mume wako, umeliwa, mchezo umekwisha. Yaani ukafanya vitu ambavyo mume wako akasaidi upande wa mamake, biashara yako imekwisha. Tafuta support kwa mume wako. Kuna baadhi ya vitu itabidi uwe close na mume wako, umshirikishe mume wako kwa hekima, ufanye baadhi ya vitu ambavyo anavitamani ili umtengenezee mazingira ya kukuamini kwamba una haki na yale unayosema ni ya kweli. Sasa epuka pia wakati unajenga unatafuta support ya mume wako, usimsemee mama mkwe kwa mume wako. Usionyeshe kwamba ni mbaya sana. Don't you forget yule ni mamake. Don't you forget kambeba, anamfahamu, hujui kakiweka kitu gani ndani ya mume wako. Usitumie negativity ya mama mkwe kwa mume wako. Pana, be positive na jaribu kutafuta kwa hekima support yake kwako. Mwisho wa siku ataweza kuona upande wa mama kwamba kuna tatizo na ataweza kuwa fair judge au hakimu mwenye haki katika kesi hiyo. Na jambo la mwisho na la nne, kuwa wazi pale ambapo mama anavuka mipaka. Usisite kumwambia, hapa mama, naona kama haujaenda sawa. Lakini ukiwa unalalamika mara kwa mara, hata pale ambapo unaongea vitu vya logic na vitu vya msingi, ataona ni yule yule tumezoea kulalamika. Lakini kama una resilience, basi zile nyakati chache ambazo unamwambia kwamba amevuka mipaka, atakuelewa. Na sio tu mama mkwe atakuelewa, hata mume wako ambaye ni mtoto wake ataelewa kwamba hapa mama amevuka mipaka. Maujanja haya manne yatakusaidia sana kumudu mama mkwe mtata.
Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Usiache ku explore video, ziko nyingi sana, zaidi ya 450 500 katika platform hii ambazo zitabadilisha maisha yako. Asante.